Ndugu wa Tanzania wenzangu na nanyi mumchao Mungu, mimi ni mchungaji Elingarami Munisi, katibu mkuu wa CPCT na pia mchungaji kiongozi wa kanisa la Tabernacle of Glory TAG Kawe. Napenda nikukaribishe particularly wewe mtazamaji wangu, kwa dakika hizi chache tutafakari masuala tulio nayo katika taifa na kwa kweli katika dunia nzima sasa hivi. Na mahali kunakopatikana kweli ya Mungu ndio mahali pa kurejea tunapokutana na mambo yasiyo ya kawaida katika maisha yetu. Tunaamini neno la Mungu, Biblia, lina majibu kwa mambo yote tupitiayo. Katika mazingira haya ambayo nchi yetu kama mataifa mengine ya dunia inapitia katika wakati mzito wa ugonjwa huu wa corona, na kwa kweli jambo la muhimu sana kurejea kwenye neno la Mungu na kutafakari. Tunajua tunamwomba Mungu na tunaendelea kumwomba Mungu, lakini kabla ya kufanya hivyo, hebu kwa dakika moja tukaliitie jina la Bwana pamoja. Mungu wetu, ninakushukuru kwa maneno haya, kwa kuwa wewe umetuongoza ili tupate kuelekea njia iliyonyooka kama ikupendezavyo. Basi tujalie moyo wa kuelewa, macho ya kuona na masikio ya kusikia. Tujalie kujirudi na kujielekeza katika njia uliotuamuru kwa afya yetu na kwa utukufu wako, katika jina lake Bwana Yesu. Amen. Nikukaribisha kwenye kitabu cha nabii Ezekiel sura ya 22, ambapo tunakutana na ujumbe unaonena na nchi, mstari kuanzia wa 23 mpaka ule wa 31. Nabii Ezekiel anaandika, anasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uiambie nchi, wewe u nchi isiyosafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Fitina ya manabii wako imo ndani yake, kama simba angurumaye akirarua mawindo. Wamekula roho za watu, hutoa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote. Hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kurarua na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vyema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Kabla hatujasema neno kuhusu fungu hili la maandiko tulisoma hapa, naomba niunganishe na andiko lingine kutoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6. Maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hapana mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu ndiye aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Angalia maneno haya mwisho, kwa sababu ya hayo yapi? Uasherati, tamaa, ibada za sanamu na mambo kama hayo. Hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Tuzungumze kidogo habari ya kujenga daraja. Tunajua madaraja huunganisha kipande kimoja cha ardhi na kipande kingine.
Na yako madaraja muhimu sana hupitwa na watu wengi, na yakikatika mawasiliano yanakosekana. Katika madaraja yote, aina ya madaraja yote tulionayo, hakuna daraja muhimu kati ya kama daraja la watu na Mungu wao. Kukikosekana daraja au kukivunjika daraja linalounganisha watu na Mungu wao ni matatizo makubwa sana. Na tunaposema daraja kati ya Mungu na watu wao, kwa kweli tunamaanisha uhusiano kati ya Mungu na watu wao. Na hili tunaliona katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, ngazi ya miji, ngazi ya taifa na hata dunia kwa ujumla kibiblia. Maandiko tuliyosoma kwenye kitabu cha Ezekiel yanatuambia habari ya daraja lililovunjika kati ya Mungu na taifa la Israel lililokuwa na watu, wafalme wao, makuhani wao na manabii wao. Na anatuambia jinsi gani, kitu gani kilivunja daraja ama uhusiano kati ya Mungu na taifa hilo. Anasema makuhani wamekosa. Wamekosa kwa namna gani? Wameshindwa kupambanua kati ya vitu vitakatifu na vitu vilivyo najis, vitu vya siku zote na vitu vilivyo safi. Kwa hiyo wakapotosha watu. Hawa ni viongozi wa kiroho. Akasema manabii nao wametabiri uongo, wakasema Bwana asema, wakati Bwana hakusema neno. Kwa hiyo wakawaongoza watu kinyume. Akasema na watu pia katika matabaka yao mbalimbali, wengine wameonea wajane, wengine wamemwaga damu, wengine hawakutenda haki, wamefanya dhambi. Jambo hilo likavunja daraja. Lugha ya nabii Ezekiel ni hii. Mungu alipoona hali ile anasema kwa kuwa ni Mungu mwenye haki. Unajua mara nyingi tunasema Mungu ni mwenye rehema, na ni kweli. Ni Mungu aliye upendo, ni kweli. Lakini tunasahau pia kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki. Na kama jaji wa dunia huhukumu ili kumpatia haki aliyoonewa, na zaidi sana kuipatia haki justice yake, ile haki yake mwenyewe kuitendea haki. Kwa hiyo akasema, nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka, yani kati yangu mimi na wao kuna mahali pamebomoka, kuna daraja limevunjika, ili nisije nikaiharibu nchi. Kwa maneno mengine, vyote viwili tunaviona hapa, haki ya Mungu na huruma zake. Huruma yake ni kwamba pamoja na makosa yetu, pamoja na mapungufu yetu, anataka kutuhurumia. Lakini hawezi kufanya hivyo mpaka apatikane mtu wa kujenga daraja, mtu wa kusimama mahali palipobomoka kati ya watu na Mungu ili kufanya upatanisho. Ndio neno lililoko hapa. Na neno la kusikitisha, anasema sikuona mtu wa kusimama mahali palipobomoka. Kabla ya kusema neno lolote katika hili, nikukumbushe, tumesoma andiko katika kitabu cha Waefeso kutoka kwenye Agano Jipya. Linatumia lugha ya kwamba mambo haya, uasherati, uchafu, ibada ya sanamu, mambo kama haya, kwa ajili ya hayo huja ghadhabu ya Mungu. Neno huja ni Kiswahili cha kuonesha mambo ambayo kwa kawaida hutukia. Ni tensi ya wakati uliopo, lakini ambao kwa kawaida hutukia mara kwa mara. Na ukweli huo ni mkubwa sana kwenye Biblia, kwamba siku zote mambo haya huleta ghadhabu ya Mungu. Sooner or later, ni sasa au baadaye yatatokea. Yanapokuwa ni kwa mtu mmoja, yatamtokea mtu mmoja mmoja. Yanapokuwa ni kwa taifa, kwa miji, yatatokea kwa miji. Ilitokea kwa Sodoma na Gomora, miji ile ambayo ilikuwa michafu kitabia. Inapokuwa ni kwa taifa, itatokea taifa. Inapokuwa ni kwa nchi, kwa maana ya dunia yote, basi itatokea dunia yote. Ndio maana maandiko yalisema, Roho Mtakatifu alisema na taifa la Israeli, aliposema na Suleiman akamwambia, ikiwa watu wangu, ikiwa nimeletea nchi njaa au nzige au tauni, kwa maana ya magonjwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakaa, watajinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya na kunitafuta uso, nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Kumbe nchi huweza kupigwa na nzige, na tumeona nzige haijapita hapa kwetu Tanzania, lakini imepiga nchi, imepiga sehemu zingine. Vita tumeviona sehemu mbalimbali, kukosekana kwa amani sehemu mbalimbali, njaa sehemu mbalimbali. Uchumi ukipigwa ni pigo hilo, hilo ni tatizo.
Kunapotokea mahusiano haya ya watu na Mungu yamevunjika, kunatakiwa watu wamchao Mungu, wenye hofu ya Mungu, wenye kichwa cha Mungu, watakaojinyenyekesha mbele za Mungu. Ndio maana pale anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Ndio maana nasema nani watakatifu mnaoamini kwamba mna hofu na Mungu, mnaoamini kwamba mnatembea katika utakatifu, katika kumwogopa Mungu wetu, tafuteni mahali mkae mbele za Mungu. Tafuteni mahali mpige magoti mbele za Mungu. Tumwendee Mungu wetu kwa unyenyekevu, tukamuombe rehema. Maana mambo haya hayakutokea bure. Haiwezekani kutokea majanga makubwa ya kitaifa au dunia nzima. Kama hili ni janga la dunia nzima, alafu ikawa imetokea tu kama jua kuwaka hivi au mvua kunyesha. Hapana, kuna sababu. Dunia inahitaji kumrudia Mungu. Tunahitaji kutengeneza njia zetu, na ndipo maombi yetu yatasikiwa. Kunapokuwa kumevunjika daraja, kinachotakiwa ni kulijenga kama kanuni za kujenga daraja linavyotakiwa. Na daraja hili lilovunjika halijengwi kwa kuomba peke yake, linajengwa kwa kutengeneza njia zetu. Ezekiel anasema na nchi, anasema e nchi. Na sasa hebu tuliapply kwetu wa Tanzania. E Tanzania, tafakari njia zako. Watu wa Mungu mlio ndani ya taifa hili, tutafakari njia zetu. Wachungaji tutafakari njia zetu. Watumishi wa Mungu kwa namna zetu tutafakari njia zetu. Watoto wa Mungu mnaomwamini Mungu, tafakarini njia zenu. Tutafakari njia zetu. Tuangalie ni jinsi gani tumefanya mazoea katika mambo matakatifu, tukasahau yatupasayo. Tumrudie Mungu, tufanye toba ya kweli. Na kwa ajili ya hao wawe ni wachache au wengi, kwa ajili ya hao Mungu ataiponya nchi. Kwa ajili ya hao Mungu ataiponya dunia. Kwa ajili ya hao Mungu ataturehemu na kuahirisha hasira yake. Enyi watu msikiao mara kwa mara kwa mikutano ya Injili, kwa mtu mmoja mmoja, kwa vyombo vya habari, habari za kumpa Yesu maisha yenu kuwa Bwana na Mwokozi wenu apate kuwaokoa, mnafanya shingo ngumu. Geukeni, mpeni Yesu maisha yenu, tengenezeni maisha yenu. Tujenge daraja kama mtu mmoja mmoja, tujenge daraja kama taifa la Tanzania, tujenge daraja kama dunia. Na mahali pa kuanzia ni kwa watu wa Mungu. Sisi watu tusemao tunamcha Mungu, tunapokwenda kushoto ama kulia, basi tunasababisha hasira ya Mungu kuja. Lakini na ninyi watakatifu, baada ya kutengeneza njia zenu, pomokeni kifudifudi, tumwendee Mungu wetu, tujenge mahali palipobomoka, daraja lililovunjika. Ibrahim alisimama kati ya Mungu na Sodoma na Gomora akisema kama kukiwepo watu, alianza 50 mpaka akafika 10. Mungu akasema kukiwepo 10 nitaspare nchi kwa ajili yao. Lakini hakuwepo watu 10. Na hapa tumefika mahali pabaya kuliko Sodoma na Gomora katika dunia tumefika mahali pabaya kuliko Sodoma na Gomora. Mungu atusaidie. Hebu kwa dakika moja twende tukaombe kwa ajili ya rehema. Na niwakumbushe, tunapomwomba Mungu kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya dunia, kwa janga la corona, anza na rehema. Anza na toba. Tumuombe Mungu rehema. Na tuanze na watu waitwao kwa jina la Mungu. Tutubu sisi kwanza, then na watu wengine. Basi tuombe. Baba yetu mwenye haki, tunakushukuru kwa kuwa haki yako huambatana kwa karibu na rehema zako. Ndio wewe ni Mungu mhukumu ulimwengu wote, lakini pia wewe ni mwenye kurehemu ulimwengu wote. Tumekutenda dhambi, tumekuasi, tumesahau mapito uliotuamuru kuyapita, tukageukia kila mmoja wetu njia yetu wenyewe. Turehemu, ukianza na madhabahuni pako. Turehemu watumishi wako, utusamehe. Uturehemu watoto wako, utusamehe. Tusamehe kwa kufumba macho yetu kwa mambo yaliyotupasa kufumbua macho. Tusamehe kwa kukiuka amri zako, sheria zako, maagizo yako, Mungu wetu. Tutengeneze hapo tulipojiharibu kwa njia zetu mbaya. Liponye taifa letu Tanzania, serikali yetu, viongozi wake, wananchi wake, turehemu. Ukatuondolee ugonjwa huu, sio taifa letu tu, lakini na ulimwengu kwa ujumla. Si kwa kuwa twastahili kwa nafsi zetu, lakini kwa sababu ya wingi wa rehema zako, kwa sababu ya wingi wa neema yako. Ukaepushilie mbali haya na kuwarehemu watu wako. Jambo hili na likawe sababu Na wito katika nyoyo zetu, ili tukuelekee tena, tusimame mbele za uso wako, tufanye sehemu yetu, tufanye wajibu wetu. Basi nakusihi ujenge tena daraja hili lililobomoka kati ya hawa watu wote na kujipatia sifa na jina katika jina lake Bwana Yesu. Tunakuomba haya tukikushukuru Mungu wetu kwa kuwa umetusikia. Naamini sikio lako si zito, unasikia kilio cha mioyo ya watu wako kila mahali, na naomba ulitengeneze jambo hili kuwa mazingira ya uamsho wa kweli mkubwa katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen. Mungu akubariki.
Unajibu.